Yeah, on air manzeni, kibao chake msanii anajulikana kama Matoda PC, msanii kutokea maeneo ya Kitui. Kibao chake kinajulikana kama Denominator. Manze, popote pale ulipo Matoda PC, big up to you. Nyumbani 254 show tumeweza kukutambua na ndio maana tunakupatia platform ili uweze kuwasilisha talanta yako ama ili tuweze kufanikisha talanta yako iweze kusikika na watu wengi vilivyo. Kwa hivyo msanii, kama wewe ni msanii na uko nyumbani unahisi kwamba uko na kipaji na ungependa upate platform, kama pia wewe ni mtu ambaye uko na rafiki ambaye ni msanii na ungependa apatiwe platform, ngoma yake iweze kuchezwa hapa at Dbn Radio at your favorite show Nyumbani 254 show, bila shaka feel free kuwasiliana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ingia pale Facebook, like our page ambayo inajulikana kama Nyumbani 254 show. Manze, ingia hapo, tutumie jumbe zako na utupatie pia location, utapata namba zetu hapo. Pia naweza nikakupatia nambari ambayo unaweza ukatu inbox ututumie kazi yako, ambayo nambari hiyo ni 0717 615526. Pata kututumia kazi zako, na bila shaka hapa Nyumbani 254 show tutakuwa tunazicheza on air. Msanii Matoda PC manze, big up to you. Kibao kinajulikana kama Denominator. Moto ni moto. Yeah. Kibao chake msanii Critical, one of the finest dancehall artist manze, kutokea kitaa cha Kenya, ama ukipenda 254. Kibao ambacho kinajulikana kama Moto featuring DJ anajulikana kama DJ Carlos. Kibao chake Critical featuring DJ Carlos kinajulikana kama Moto, na ndicho kibao ambacho kinadondoka hapa ndani ya favorite show Nyumbani 254 show manze. Critical, popote pale ulipo, nataka nikuambie kwamba Nyumbani 254 show tunakutambua, au sio? Endelea kuburudika na kibao chake Critical kinachojulikana kama Moto, na mimi baadaye baadaye nitakuwa najimwaga kwenye show, ama nitakuwa narudi rudi baadaye kwenye on air, alafu nitakuwa nakwambia ni nini msanii Harmonize kutokea kitaa cha Tanzania, ni nini msanii huyo ameweza kufanya na ndio imeweza kutufanya sisi tuiongelelee kama trending topics ya leo. Manze, popote pale ulipo, feel free kuwasiliana na mimi, feel free kutuma request zako, feel free ku big up everyone on air, alafu pia feel free kututumia sheng ya kwenyu, tuambie meaning, na sisi bila shaka hapa Dbn Radio tutakuwa tunazisoma ujumbe zako, au sio?